Meza ya mahojiano, na hii leo tunaangazia hali ya upatikanaji wa maji hapa nchini kwa kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita. Utakumbuka kwamba azma ya serikali ifikapo mwaka 2025 ni kufikisha maji katika maeneo ya vijijini kwa asilimia 85 na mijini asilimia 95. Kwa hiyo leo tutaenda kuangazia, kwa sababu imebaki kama miaka miwili hivi tuweze kufikia hiyo 2025. Hali ikoje kwa sasa? Tunaendaje? Tunaenda taratibu au tunaenda kwa mwendo wa kasi? Tutaenda kuyafahamu, na tumemwalika hapa mwenye dhamana, naibu waziri Wizara ya Maji, Maryprisca Mahundi. Karibu sana katika Jambo Tanzania. Karibu. Karibu sana, tunafurahi kuwa nawe.
Tuwe ndo mama kichwani, dereva wa hilo.
Naye mwenyewe ni mama anaelewa.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Simba au Yanga?
Atakuwa.
Au hautaki kulibainisha hilo wazi wazi?
Kwa nini umchagulie Simba na Yanga?
Mimi juzi tumepata milioni 35.
Basi nishaelewa.
Mama alikuja
Mmepata, tumeshajua.
Tushajua.
Hamna shida ya kutumia nguvu.
Juzi wamepata. Kwa tumeshaelewa.
Hongereni sana.
Karibu sana naibu waziri, tuangazie hali ya upatikanaji wa maji kwa ujumla hapa nchini ikoje, hususan katika kipindi hiki cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, tukikumbuka kwamba azma ya serikali yetu kwanza ni kumtua mama ndoo kichwani, lakini vile vile ifikapo 2025 vijijini asilimia 85, mijini asilimia 95. Tupo wapi? Tunaendaje? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutusaidia Watanzania wote, tunaamka, tuna afya. Wenzetu wanaopata changamoto ndogo ndogo wanaendelea kurecover na kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa. Lakini kubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaupiga mwingi. Mheshimiwa Rais anafanya maajabu. Hakuna ambaye aliwahi kutarajia kwanza kama mwanamke anaweza kuwa ndio amiri jeshi mkuu, lakini kwa uweza wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru. Tulipata majonzi tukapewa faraja, na faraja hii tuliyoipewa imekuwa sasa ni darasa kwa Tanzania, kwa nchi za Kiafrika, lakini vile vile duniani. Tunaendelea kufanya vizuri sana na tunamtegemea sana Mheshimiwa Rais kuendelea kutupeleka kule ambako Watanzania yamekuwa ni matamanio ya muda mrefu. Kwa sisi sekta ya maji tuna kila sababu ya kujivunia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye yeye kwa mapenzi yake, nafikiri kwa sababu ni mama, anajua uchungu wa mwanamke katika jamii, katika familia, namna ambavyo huduma ya maji imekuwa ni muhimu sana. Huduma ya maji ni uhai kwanza, tunasema inampelekea mwanadamu kuwa hai. Hata miili yetu tunaambiwa asilimia zaidi ya 70 ni maji. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba maji yana umuhimu gani kwenye maisha ya mwananchi yote yule. Lakini vile vile tunafahamu hii ni ibada, na kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni mcha Mungu, tunaiona ibada yake anavyoendelea kuitekeleza ndani ya Wizara ya Maji. Kwa ujumla, wizara huko nyuma ilikuwa ni wizara gumzo baya lile ambalo kwanza hata mtendaji tu anayefanya kazi Wizara ya Maji alikuwa hataki kujulikana kwamba anafanya kazi wapi. Nini kilitokea ni vile Tanzania iliendelea kuwa na ongezeko la watu, population iliongezeka kwa ukubwa sana, lakini miundombinu iliendelea kubaki ile ile ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mwisho wa siku tukafikia mahali kiongozi yoyote akifika kuongea kwenye mkutano wa hadhara anajikuta anaishia na mabango ya malalamiko, ya kejeli, ya matusi, kwa sababu tu mwananchi hapati huduma ya maji. Lakini sasa hivi tumepiga hatua kubwa sana. Tumetokana sasa kwenye mabango ya lawama, ya kejeli, malalamiko. Sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kijiti hiki alichokishika kwa kweli kiatu kimemtosha, kimemfit, yani saizi yake huwezi ukakuta ana sugu za miguu kwa sababu kiatu kimemtosha. Na nasema hivyo sio kwamba ninampamba, lakini ni kazi ile aliyoifanya, dhamira kuwezesha, kwa sababu ili huduma ya maji iweze Kuboreka, lazima upatikanaji wa fedha uwe wa kutosha. Sasa kwa Dr. Samia kwa kweli tunalo la kujivunia sana na tumetoka mbali. Sasa hivi mimi nazunguka karibia mikoa yote na viongozi wetu wa juu. Unaweza ukawa na uko na Mheshimiwa Makamu wa Rais au ukawa uko na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mabango ambayo tunakutana nayo ni ya pongezi na kushukuru.
Kwa sasa hivi upepo umebadilika, badala ya kulalamika
Upepo, yani kama ulikuwa kaskazini sasa uko kusini moja kwa moja kabisa, yani umebadilika ile moja kwa moja.
Naibu Waziri, ishia hapo kidogo. Mtazamaji, tunaenda kupata mapumziko mafupi sana, alafu tukirejea, najua una hamu sana ya kusikia nini ambacho kimefanyika katika sekta ya maji katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu maji ni uhai na kila mtu anahitaji maji. Usipoyanywa utayaoga. Tupate mapumziko mafupi, tunarejea.
Miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, na hapa ndipo safari ilipoanzia.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais.
Safari ya kuifungua nchi kijamii, kiuchumi na kisiasa ikashika hatamu. Bendera ya taifa ikapepea zaidi na zaidi nje ya mipaka yetu na kufungua fursa lukuki za uwekezaji bara na visiwani. Jambo Tanzania, tutakupitisha katika safari ya miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujionea taasisi, mashirika, mikoa na sekta mbalimbali zilivyotembea katika maono ya serikali ya awamu ya sita kwa vitendo. Ili kushiriki, tafadhali wasiliana nasi kupitia idara yetu ya masoko kupitia namba 0735778891. Jambo la mama ni jambo letu.
Haya, mtazamaji, jambo la mama ni jambo letu. Wakuu wa taasisi, mashirika, kampuni, wajasiriamali, kama una ambacho unajivunia katika miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, tunakukaribisha. Wasiliana tu na idara yetu ya masoko, alafu tutakuja tuyazungumze hapa, tujue ni kitu gani ambacho wewe umekifanikisha katika miaka miwili na unajivunia katika uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado tupo na Naibu Waziri Maryprisca Mahundi, naibu waziri Wizara ya Afya, tukizungumza Wizara ya Maji.
Waziri ya maji,
Naona afya
kwa sababu ukipata maji una afya. Kwa hiyo hujawa mbali sana.
unakuwa na afya njema. Tukizungumza sasa kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Joseph Bura, najua ulikuwa na swali hapo.
Naam, nilitaka kufahamu katika miaka hii miwili, Mheshimiwa Naibu Waziri, miradi ipi mikubwa Wizara ya Maji ambayo mnajivunia kwamba serikali ya Rais Samia imewapa fedha na nyinyi mmesimamia na imeleta matokeo ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili?
Okay. Asante. Katika miaka hii miwili miradi mingi imeweza kutekelezeka, na mradi mmojawapo ni ukamilishaji wa fedha kwenye mradi mkubwa wa maji ya Arusha ambao umeweza kugharimu zaidi ya bilioni 500. Mradi ule umeweza sasa kufikia 98% na tayari toka ukiwa kwenye 60% wananchi wameshanufaika nao, na haya yote yamefanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita, serikali inayosimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa. Mradi ule ulipofikia kwenye 60%, kilichofanyika maji yale sasa yaliyokuwa visima ni vingi sana vimechimbwa kwenye ule mradi, yakawa yameingizwa kwenye zile laini ambazo tayari zilikuwa zikitumika, lakini wananchi waliweza kupata maji kwa mgao. Kwa hiyo kuepusha na kupunguza ukali ule wa mgao, maji yakawa yameingizwa na wananchi waka experience ile utofauti kwamba tulikuwa tunapata maji masaa 6, sasa yakaenda masaa mpaka 18 na sasa hivi wanafikia masaa 24. Kwa hiyo huu ni mradi wa kipekee sana ambao tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunamshukuru sana. Lakini vile vile tuna mradi mwingine ambao ni wa Kiabakari, ni zaidi ya bilioni 400 hivi zimeweza kutumika. Ni mradi mzuri sana. Tulienda kutembelea kule na kamati ya kudumu ya Bunge. Kwa kweli wabunge walistaajabu. Kwanza miundombinu iliyojengwa pale mikubwa, ambayo unaiona uendelevu wake, lakini vile vile wananchi namna wanavyowapokea. Unajua zamani watu walikuwa wengine unaweza ukawatengeneza kwamba mkiona kamera furahini, shukuruni, lakini hakuna kumtengeneza mwananchi. Yani umekutana naye kama ajali, lakini mwananchi unamkuta ana furaha, anashukuru, anakuambia toka tumepata uhuru sisi hatujai kuona matenki makubwa kama hili, hatujai kuona mabomba makubwa kama haya kwenye maeneo yetu. Walizoea vile vimipira vidogo vidogo, lakini tumeweza kutekeleza mradi ule na sasa hivi pia wananchi tayari wameanza kunufaika nao. Lakini vile vile hapa Dar es Salaam tuliona namna ambavyo visima vya kule Kivukoni Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alisimama na akaja kufanya uzinduzi. Lakini yote haya tunayaona namna ambavyo mama anaguswa yeye mwenyewe, anasimama yeye mwenyewe. Nafikiri mtakuwa mashahidi, mmeona miradi mingi Mheshimiwa Rais anasimama yeye mwenyewe, anaenda uzinduzi, anaweka mawe ya msingi. Yote ile ni kuongeza ari kwa sisi wizara kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuleta mageuzi ndani ya sekta ya maji. Lakini kwa kupitia haya yote tumshukuru Mheshimiwa Rais, miaka miwili tu ameweza kufanya ongezeko la asilimia karibia 7 za upatikanaji wa maji. Ni coverage ya wananchi zaidi ya bilioni 2 wameweza kupata maji ndani ya miaka miwili, na hii ni wale ambao tayari huduma imewagusa kwenye maisha yao moja kwa moja. Lakini tayari miradi zaidi ya 200 inaendelea kutekelezwa ndani ya hii miaka miwili, na yote ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za utekelezaji, na tunaona namna ambavyo wananchi wanaenda kuendelea kunufaika nayo. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama Wizara ya Maji kwa miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan tuna jambo kubwa la kujivunia, tuna jambo ambalo tunaweza tukawaambia wananchi kwamba huyu ndiye ambaye tunatamani tuende naye ikibidi mwaka 2030 ikifika tumuongezee, tuombe katiba basi tuirekebishe rekebishe, kwa sababu ni mwanamama ambaye kaonyesha uthubutu mkubwa, uwezo mkubwa. Yani sio ile tu kwamba tunasema wanawake tuwezeshwe, hapana. Yani yeye mwenyewe uwezo wake binafsi unaweza ukaona namna gani pia anaweza hata akatuambukiza na sisi wasaidizi wake kuwa na ile courage, moyo wa kuweza kutumikia wananchi na kuweza kuwaletea huduma bora hii ya maji. Na namshukuru sana.
Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, miradi ambayo unataja ni ya fedha nyingi sana ambazo zimeelekezwa, na hongereni sana kwa fedha mmepewa ili mtekeleze kile ambacho ni matamanio ya Mheshimiwa Rais. Ni namna gani mnahakikisha kwamba kama bilioni 500 ulizotaja kwa mradi wa Arusha na miradi mingine, mnahakikisha fedha hizi zinakwenda kwa wazawa watakaosimamia miradi hii, angalau wahandisi wetu, wakandarasi wetu, isiwe fedha zinakwenda nje afu tunazichanga kidogo.
Tuliona hata Mbeya pia kuna mradi mkubwa wa maji ulizinduliwa, mkataba uliosainiwa.
Tumesaini wa Mto Kiwira, ndio. Fedha hizi zote ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaruhusu kwenda kutumika kwenye miradi hii ya maji, na tunafahamu jitihada zake za utafutaji fedha. Kwa hiyo sisi wote ni wazazi, hebu unaweza ukavaa viatu vyake, umetafuta fedha afu unampatia mtoto anaenda kutapakanya, hata wewe itakuvunja moyo, hata kama ni mtoto wako umemzaa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha kwa nguvu kubwa, tunamuona anasafiri huku na kule, watu wanakuja kuongea na yeye, na tushukuru ana hicho kibali. Sio kwamba tu ukiwa Mheshimiwa Rais pale hivyo vitu vinajileta, ni nyota yake, nyota yake, na sisi tunanufaika. Kibali chake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tunanufaika. Hizi fedha tunazisimamia mpaka tone la mwisho kuonyesha thamani ya pesa inaonekana. Na kwa wakandarasi wazawa, mashahidi wengi tunaosaini nao mikataba ni unakuta makampuni makubwa labda ya nje, lakini wale wakandarasi wa miradi hii mingine wengi ni wazawa moja kwa moja, ni Watanzania pure ambao tunasaini nao mikataba, wanafanya kazi kubwa, kazi za mabilioni ya fedha, si tu hizi kazi za miradi ya milioni 500, 700, 900. Tuna wakandarasi wazawa ambao tunawapa kazi mpaka za bilioni 300.
Basi hiyo ni kongole kwenu, maanake
Wapo.
Makubwa sana.
tulizoea miradi mikubwa kama hii inafanywa na wakandarasi kutoka mataifa yaliyoendelea huko, alafu sisi tunaishia kuwa vibarua wadogo kwenye ile miradi. Kwa hapo tunaona tunapata faida mara mbili.
Hapana, tuna
Mzunguko wa fedha Unarudi ndani
Pata maji lakini watu wanapata ajira. Kwa hiyo ni vizuri. Rajabu, ulikuwa unazungumza.
Nilikuwa nataka niulizie hapo hapo. Kwa siku za nyuma kidogo, naibu waziri, tulikuwa na changamoto ya maji kama utakumbuka, na watu walizungumza kwa namna ambavyo ilivyowakumba, lakini sasa hivi kama ulivyosema, ukipita mabango ni kweli mambo yamekaa sawa. Sasa nitaka tufahamu, kipindi kile cha changamoto tulizungumza kwamba vyanzo vya maji ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo watu walikuwa wanasema kutokana na kuchezewa kwa vyanzo vya maji. Kama wizara kwa sasa hivi mnavilinda vipi kuhakikisha kwamba hatuingii tena kwenye ile changamoto ambayo ilitupita kwa kipindi kile?
Asante. Vyanzo vya maji ni uti wa mgongo wa mradi. Kwa hiyo tumekuwa tukijielekeza kwenye kutoa elimu. Tumetoa elimu sana. Kila utakaposimama kuongelea swala lolote, mwisho wa siku lazima ujielekeze kwenye kusisitiza utunzaji wa vyanzo vya maji kwa umoja wetu. Kwa sababu vyanzo vya maji kwanza vipo nje ya miji, viko huko maporini. Kwa hiyo wale wenzetu wafugaji, wale wenzetu wakulima, unakuta mara nyingi shughuli zao za kibinadamu ndizo zilizopelekea kushuka kwa vina vya vyanzo vya maji, uchafuzi, uharibifu wa moja kwa moja. Kwa hiyo tumetoa elimu sana na tunaendelea kutoa elimu sana. Tumeomba support kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, inafanya kazi hiyo sana. Mwenyekiti Mheshimiwa Kiswaga, kwa kweli namshukuru sana kakaangu, ameingia kwa kasi, na hata mama aliyepita, Mama Ishengoma, alifanya kazi kubwa sana kule Morogoro, mikoa mingi ya kuona kwamba vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa kwa umoja wetu, lakini mashirikiano baina yetu sisi Wizara ya Maji pamoja na wenzetu wa Maliasili na Utalii kwa kupitia TFS tumekuwa tukifanya nao mashirikiano ya moja kwa moja. Na vile vile tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aliruhusu wizara 8 za kisekta kutembelea mikoa mbalimbali. Tumetembea kwa helikopta mikoa yote 26 tumetembea na tunatua huko maporini, na lengo la kutumia helikopta tuweze kuingia kule ndani ambako gari haliwezi kwenda na hatuwezi kutumia pikipiki, tuko watu wengi. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia helikopta kwa matumizi sahihi kabisa, kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais, kwa kuangalia tija ya nini kinakwenda kupatikana. Kwa hiyo kwa sasa hivi wale ambao pia walikuwa wanavuta maji kinyemela kwa kutumia mapampu makubwa kuelekeza kwenye mashamba yao ya umwagiliaji, kwa kweli tupongeze ofisi zetu za bodi za maji za mabonde ambazo ziko 9. Zimefanya kazi kubwa sana. Kila bonde limeweza kushiriki kwa nafasi yake kwenye eneo lake kuhakikisha kwanza tunawatambua wale wabadhirifu wetu kule ndani ambako kwa rahisi hutaweza kumuona. Kwa sisi tunaotumia tu barabara huku za lami huku hutawaona wale watu. Ni wakulima wakubwa, na mnakutana huko na mashine kubwa zinavuta maji kiholela, kwa sababu hata kama unafanya umwagiliaji wa mashamba, sisi kama wizara kupitia ofisi zetu za mabonde wanatakiwa kufika pale, wanapewa vibali, wanapewa ujazo wa maji ya kuvuta, sio tu kuvuta holela. Wanatakiwa wavute maji kiasi kwamba ule mtiririko wa ule mto kwa mfano usiathirike, ili kule mbele ambako wananchi sasa tunategemea kama chanzo chetu cha maji kiweze kuzalisha tuyapeleke kwenye matumizi ya kibinadamu ya kawaida ya majumbani, basi wanapewa maji kwa kiwango maalumu ili wasiweze kuharibu. Lakini tumepanda miti zaidi ya miti 200,000 sisi kama wizara peke yetu tumesha kwenye vyanzo vya maji.
kwenye vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji.
Tuna vyanzo vya maji. Siku moja itabidi nimwombe Mheshimiwa Waziri Aweso awaalike angalau mkatembelee hata vyanzo vitatu vinne hivi. Kwa mkoa wa Tanga kwa mfano, tuna chanzo cha maji kizuri, ukifika hivi utafikiri unaingia kwenye beach, lakini kumbe ni utunzaji, namna ambavyo wamepanda miti vizuri, majani pamejaa. Kwa hiyo unaona kabisa namna chanzo, maana maji raha yake inataka ule ukijani kijani, miti isikauke, na ndo unapata ule mtiririko wa
Na sisi tumeshapokea mwaliko hata kabla hujaongea na waziri.
Sasa nitaka kujua
Tusipopata mwaliko tutajua sasa waziri wa maji ametuwekea mibana.
Waziri Kabana.
Wapi?
Tuangazie swala la nidhamu ya watendaji wenye wanaosimamia hizi idara za maji. Unakuta wakati mwingine sasa labda bomba limepasuka, unapiga simu, jamani, kuna bomba huku limepasuka, kuna bomba huku, lakini kama unakuta siku tatu watu hawajaja kushughulikia ile kadhia ambayo imetokea pale. Lakini wakati mwingine wanachelewa kusoma bili.
Unakuta mtu anakuja kuletewa bili kubwa, anashindwa tena kulipa. Hii nidhamu kwa watendaji kwenye hizi idara za maji mnaisimamiaje kuhakikisha kwamba mnalinda ule upotevu wa maji, maji yasipotee, lakini pia huyu anayehudumiwa na maji bili zinasomwa kwa wakati na mteja anapatiwa bili yake ya uhakika kwa wakati?
Asante, umeuliza sio maswali manne. Naomba niongelee kwanza kwenye nidhamu. Kwanza naomba niwatahadharishe watendaji wote wa sekta ya maji. Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso alishasema tokea siku ile ya kwanza pale Mheshimiwa Rais anahutubia Bunge baada ya kupewa majukumu haya, alimwambia Mheshimiwa Aweso, na ilikuwa kidogo ya kusisimua kwa sababu ni waziri pekee siku hiyo aliguswa kwamba mwanangu Aweso, kauli yako ya kuambia wenzio anasema ukizingua nitakuzingua, ukienda kuwa legelege nitakuzingua na wewe.
Zinguo nita
Kwa kweli pale alikuwa kama kapigwa start hivi alafu akakanyagiwa mafuta mengi sana, kwa hiyo mwendo ulikuwa ni mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri ameweza kuongea mara nyingi kwenye vikao vyetu vya ndani tunapoongea na watumishi wote, na aliwasisitiza na yuko serious anaposema nitakuzingua, anazinguaga kweli. Ambao wameshaguswa wanafahamu namna ambavyo Mheshimiwa bosi wetu yuko serious kwenye kuhakikisha nidhamu inakuwa ya hali ya juu, kwa sababu ili uweze kunufaika kazini mahala popote pale, nidhamu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kupitia maelekezo yake tunamshukuru, tulimwelewa, watendaji wameelewa na wanafanya vizuri sasa hivi, wanajitahidi. Bado kuna uzembe wa hapa na pale, kwa sababu hata mimi nimekuwa nikipokea meseji za malalamiko, bomba huku maji imetengeneza bwawa jamani, wakati hata hakuna mvua. Kwa hiyo tumekuwa tukisaidiana sisi viongozi wanne kwa maana ya waziri, naibu, katibu mkuu, naibu wake, tunakwenda nao moja kwa moja, na imepungua kwa asilimia kubwa sasa hivi. Angalau wakipigiwa wahusika kidogo wanakuwa na ule uharaka wa kufikia eneo la tukio, na vile vile utendaji kazi, kujituma kumeongezeka, ari imeongezeka sana. Unajua tuna bosi mwenye amshaamsha, kwa hiyo anafikika kwanza na yeye mwenyewe anakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo watu wamepata ari, wamebadilika. Watendaji wa Wizara ya Maji sasa hivi kila mmoja anajituma sana, na ndo maana ya mabadiliko haya, mageuzi makubwa ya huduma ya maji. Pangekuwa hakuna nidhamu, watu wamejisahau, tusingeweza kuona haya mabadiliko. Hata kama Mheshimiwa Dr. Samia anakupatieni fedha then hamna nidhamu, maanake matokeo tusingeyaona. Lakini kama Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha na matokeo tunayaona, maana matokeo ni maji yatoke bombani. Unajua Wizara ya Maji ina mtego mbaya, ni tofauti na barabara, labda ikichongwa hata kama huko chini gravel haijakaa vizuri itapitika. Lakini kusema kwamba mageuzi yamekamilika ndani ya Wizara ya Maji, maana yake maji bombani yanatoka.
Yanatoka.
Na haka ka phrase tunawapongeza wenzetu wa RUWASA ambao wameanzisha RUWASA pale. Tuna engineer mbobezi kaka yetu Clement Kivegalo anafanya kazi kubwa, na mabadiliko haya yote makubwa yanabebwa na RUWASA bila kupepesa macho. Kama mnasikia RUWASA inafanya kazi nje ya miji, kwa hiyo utendaji ni mzuri. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani ambavyo mageuzi yanaletwa na wenzetu wa RUWASA.
Na Mheshimiwa Naibu Waziri, ukijaribu kufuatilia malalamiko mengi kwenye taasisi zinazosimamia huduma ya maji, wanaposoma bili, lakini nani wanadaiwa? Wadaiwa sugu ni taasisi za serikali, hazilipi bili za maji kwa wakati. Watu wa kawaida bili zao zikisomwa wanaweza wakalipa kabisa. Tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba taasisi zinazosimamia huduma ya maji inapata fedha za kujiendesha na kusimamia miradi hii kwa kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinalipa fedha, au mnawaacha kwa sababu ni taasisi za serikali?
Hapana. Asante. Mwenzako akifanya jambo jema ni vema ukaiga. Tumeona wenzetu wa TANESCO, unalipia kwanza luku ndio umeme unawaka. Na sisi kama wizara tukasema hili jambo na sisi tuliige. Tuna prepaid meters. Na sasa hivi mahala pengi zinaendelea kufungwa za majaribio kwa watu binafsi, lakini kwenye taasisi za kiserikali sasa hivi wanajichinja wenyewe.
Sisi taasisi nyingi sasa hivi tumeshazifikia, bado chache tu kuzifikia na zoezi linaendelea. Tumewafungia prepaid meters, analipa ndo anatumia. Kwa hiyo sasa hivi tumeepukana kabisa na madeni, tumeepukana na kugombana, kwa sababu ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndani, nyinyi nyote ni serikali. Unakuta ofisi labda ya mkurugenzi inaenda kukatiwa maji na TANESCO, wakati wote nyinyi mnaitumikia serikali moja. Sasa pia kuepusha hiyo migongano na kuondosha morali ya kushirikiana, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, mwakilishi wake kwenye wizara yetu, bosi wetu wa Jumaa Hamidu Aweso amesimamia prepaid meters, sasa hivi zimefungwa. Sasa hivi tunaishi kisayansi, tuna maji app ambayo ukiingia pale ina maelekezo mengi ambayo yanaenda kidigitali sasa, na inatusaidia sisi tunaepukana na prepaid meters zipo.
Hizi mita za kutosha zipo Mheshimiwa Naibu Waziri ili zisambae
Na pale tunaporudi sasa kwa wazawa, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametusisitiza kutumia vyuo vyetu vya kifundi na kwa kupitia maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais, waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso akaweza kufanya mchakato na wataalamu. Tayari tuna chuo cha ufundi Arusha na chuo cha ufundi Mbeya. Vimepewa mikataba, vinazalisha sasa hivi hizi prepaid meters. Hiyo ni jitihada za uzawa wataalamu wetu wa ndani, lakini pia tunaingiza hizo prepaid meters kutoka nje ili kukabiliana sasa na demand kubwa. Uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu pia bado tunaingia taratibu, hatuwezi kusema tuendelee tu kutegemea hawa vijana wetu, hatutafikia lengo. Kwa hiyo hawa wanakuwa kama booster na mzigo mwingine tunauigiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa hivi kudai ofisi za kiserikali hizi, sijui labda jeshi la polisi au magereza au sijui ofisi ya mkuu wa mkoa au sijui kuna jengo kubwa kule la uhamiaji, hapana. Sasa hivi tunakwenda vizuri,
Kwa ile haja ya
kwa watumiaji wa kawaida pia?
tayari zimefika.
kumkatia mtu maji.
Sasa hivi prepaid meters tayari zinatumika kama ndo piloting.
Ila ni kwa watu wachache bado, si ndio?
Kwa hiyo tunaendelea kuwafungia watu wachache wachache. Kwanza tulianza na kundi la viongozi, maana hili nalo ni almost kama ofisi za ehe. Kwa hiyo unakuta sasa namna gani unaenda kumkatia maji waziri. Kwa hiyo ili msigombane naye, tumewapelekea viongozi karibia wengi prepaid meters. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu Dodoma nina prepaid meter, Mbeya tayari kuna prepaid meter, Iringa kuna prepaid meter. Tuna mikoa ambayo tayari prepaid meters zinafungwa na wananchi wenyewe wanaomba. Ukifika kwenye ofisi zetu za maji kwenye mikoa na kwenye wilaya, ukihitaji ukiomba unafungiwa, kwa sababu tayari zoezi limeanza. Ninaamini kwa spidi hii ambayo Dr. Samia ameingia nayo mpaka kufika 2025 tutakuja kuongea hapa taarifa nyingine ambayo naamini huenda nyinyi humu ndani wote tutawafikia pia.
Bila shaka. Kwa ile mambo ya kushikana mashati, hujalipa bili, bili imekuwa kubwa, tukukatie maji.
Kudaiana
Kwa hiyo maji sasa hivi mwananchi atakuwa anajikatia mwenyewe.
Kata mwenyewe, na atakuwa anakumbuka hajafunga bomba, atakuwa anakumbuka akamtuma mtoto anaosha tu kikombe na kijiko kafungulia bomba pale kwenye sinki.
Hujalipa, unakatiwa.
Unajua tena maendeleo, tumejenga nyumba zina masinki huko majikoni. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto kijiko tu na kikombe, mtoto amesimama dakika 20 anaosha, anasikia raha yeye, maana pale na yeye inakuwa kama sehemu ya mchezo au vipi. Na yale maji, unajua maji naye ana utamu wake, yanavyomwagikia anaendelea tu. Mwisho wa siku katumia ndoo ya lita 20 kusafisha kijiko na
Kuosha kijiko kimoja.
Jiko na kikombe.
kikombe. Alafu kesho mzazi anakuja kulalamika, oh, bili kubwa. Kumbe huku nyuma hawapi nidhamu ya matumizi familia.
Akumbuki watoto. Naibu Waziri, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, umetupitisha kwenye mengi, tumefurahishwa sana na hii ya kufunga mita kwa kutumia ule mfumo ambao TANESCO anatumia kwamba unalipia kwanza alafu unapata huduma. Kiwango kile ambacho umelipia kikiisha, sasa sijui zitaitwa, nadhani ni units pia, zikiisha maji yanakatika, unakuwa umejikatia wewe maji.
Ni unit.
Kwa hiyo tumefurahi, tunasubiri na sisi tupate hiyo huduma, tujue kwamba ilikuwa shida ni Wizara ya Maji ama shida ilikuwa ni sisi watumiaji.
Pate huduma.
Naona Chigu anatamani ufike jikoni kwake kidogo.
Aha.
Karibu.
Haya.
Asante.
Karibu, naona karibu.
Karibu sana Mheshimiwa Naibu. Bariki jiko letu.
Ubariki jiko kidogo. Karibu sana.
Mambo yashakuwa tayari hapo.
Na mambo yashakuwa tayari kabisa.
Yaani mambo ya Jambo Tanzania ndio hivi, yani kazi na dawa.
Kazi na dawa. Karibu sana.
Hizi zimepikwa hapa hapa, tunapika live, tunaona kuna jiko.
Hizi zimepikwa hapa hapa. Karibu sana.
Karibu sana.
Nzuri sana.
Na ni nzuri mno. Karibu sana. Sasa wakati ukipumzika kidogo pale, Chigu anakupelekea.
Chigo ana hospitality.
Tunakushukuru sana. Sana.
Karibu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Na mtazamaji wa Jambo Tanzania, bado tunaendelea na saa zetu tatu za Jambo Tanzania. Tulikuwa tukizungumza na naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi akitujuza basi kile ambacho kimefanyika ndani ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.